Yes, let me, the lady.
I want to tell you thank you so much for coming to Atlanta, Georgia. We are very excited to have you here. To introduce myself, my name is John L. Carol Menifee. It's my mother and partner, Carol Menifee. And we represent Solar Time USA, and we have a company in Kenya called Nice Solar Time Kenya. And our focus is mainly solar.
Excuse me, madam. Your English is a bit... Can you try Kiswahili? Maybe. Ama kidogo upunguze the twang imenipita kidogo.
Pole, pole, I got you.
I'm sorry. I can't.
Pole, pole, so very interested in rural development when it relates to farmers, when it relates to underdeveloped communities. Is that slow enough? Just want to understand your administration's program for last mile connectivity and making sure that as Kenya develops, it doesn't leave the rural community behind.
Are you talking about electricity?
That too.
What was, eh? What? Okay. Sorry, I had to get some translation. I now know what you want. It is true. It is true that we have a program on electricity and the last mile connectivity. And it's a program that we have worked on for the last 10 years. And in fact, in 2013, the number of households that were connected to electricity were 2.3 million. Today, we have 10 million households connected to electricity. And this year, in our budget this year, we have 12 billion shillings that is going to go towards that program of last mile connectivity. I agree with you that is a very important program, and it gives us an opportunity to connect more homes, especially now that we are moving into a digital space. We are digitizing government services, and therefore it is necessary for citizens to have means of charging gadgets that they can use to access government services. So we have a plan, as I have told you, or that's already funded in our budget.
Rais wa Marekani Joe Biden amemkaribisha Rais wa Kenya William Ruto katika ikulu ya White House, ziara ya kwanza ya kiserikali ya kiongozi wa Afrika mjini Washington katika kipindi cha miaka 15. Marekani ina ushirikiano wa muda mrefu na Kenya katika kukabiliana na masuala ya ugaidi, kama anavyoripoti hapa Fatuma Abdallah.
Rais wa Kenya William Ruto amefanya ziara rasmi ya kiserikali ya kwanza mjini Washington nchini Marekani na kuufungua ukurasa wa kuwa kiongozi wa kwanza barani Afrika kwa zaidi ya miaka 15 kufanya ziara kama hiyo nchini Marekani. Ziara hiyo ni fursa kwa Rais wa Marekani Joe Biden kudhihirisha kujitolea kwa serikali yake kwa mataifa ya Afrika wakati ambapo ushawishi wa utawala wa Washington unaonekana kupungua barani Afrika. Siku za hivi karibuni, Rais Biden aliidhinisha msaada wa kijeshi kwa taifa la Kenya wenye thamani ya dola milioni 60 ili kuweza kuimarisha uongozi wa kijeshi na kikosi cha kimataifa cha ulinzi kinachopelekwa nchini Haiti kukabiliana na ghasia za magenge yanayoendelea nchini humo. Akizungumza na waandishi wa habari katika ikulu ya White House, Rais Biden amesema wanaenda kutangaza awamu mpya ya ushirikiano wa kiteknolojia kati ya nchi hizo mbili.
From Silicon Valley to Silicon Savannah,
Kutoka katika eneo lililobobea kwa teknolojia la Silicon Valley nchini Marekani hadi katika eneo lililobobea kwa teknolojia la Silicon Savannah nchini Kenya, watu wetu wametuwakilisha vizuri na kuanzisha teknolojia mpya ambazo sasa zinabadilisha maisha ya mamilioni ya watu, na maisha ya mamilioni ya watu yatazidi kuimarika hata zaidi ya hapo. Na tumewekeza katika viwanda vipya vinavyozalisha mabilioni ya dola na tumetengeneza fursa mpya ambazo zimeweza kuziinua nchi zetu katika mabara yetu yote mawili.
Across both our continents.
Rais Ruto ameelezea ziara yake kama ya kihistoria na kuanzisha uhusiano wa karibu kati ya taifa la Kenya na la Marekani.
Our young population, talented, educated, innovative.
Vijana wetu wanaokuwa, wenye vipaji, waliosoma, wabunifu na kwa teknolojia mpya na ya kasi ya Marekani, pamoja na uwekezaji na wawekezaji ambao wana hamu kubwa ya kupata fursa mpya, sio tu kwa taifa la Kenya, lakini katika bara letu. Huu ni wakati. Nadhani tuna wakati mzuri wa kihistoria wa kuweza kutumia fursa hii ya uwekezaji kati ya Kenya na Marekani.
Investment opportunities between Kenya and the United States.
Wakati bara la Afrika mara nyingi limekuwa suala muhimu katika maswala ya diplomasia Marekani, bara la Afrika limesalia kuwa tatizo sugu kwa utawala wa Washington. Marekani pia inakabiliwa na ushindani mkubwa kutoka China ambayo imetoa misaada ya mabilioni ya dola kwa lengo la kuimarisha miundombinu barani Afrika. Akikutana na spika wa bunge la wawakilishi Mike Johnson katika ikulu ya White House, Rais Ruto amesema taifa lake linafanya jitihada kubwa katika kuimarisha usalama kwa baadhi ya maeneo barani Afrika. Kiongozi huyo amebainisha kuwa Kenya imekuwa ikipambana na kundi la kigaidi la Al-Shabaab katika nchi jirani ya Somalia, kundi ambalo linalaumiwa kutekeleza mashambulizi kadhaa nchini humo katika kipindi cha miaka 20 iliyopita. Kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Afrika kinachojulikana kama ATMIS kinatarajiwa kuondoka nchini Somalia mwishoni mwa mwaka huu. Ruto amesema ana matumaini makubwa ya kuendelea kushirikiana kwa karibu na Marekani ili kuhakikisha kuwa kuondolewa kwa vikosi vya Muungano wa Afrika nchini Somalia hakutaacha pengo au mwanya litakalozibwa na wapiganaji wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab.